Niaje ni vipi? Karibu sana kwenye Get to Know, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zime break internet in and out of Tanzania right now. Kanye West alitaka kuachana na muziki wa hip hop kabisa duniani na alisema kwamba ni muziki wa kishetani. Amefunguka mchungaji wake ambaye sasa hii ndo kama anamsimamia hivi, au sio? Tovuti ya XXL imeripoti kwamba mchungaji huyu ambaye anafahamika kama Adam Tyson amezungumza na kituo kimoja cha dini na kueleza kwamba Kanye West ambaye ameokoka kwa sasa hivi alianza kutembelea kanisa lake katika mwezi Mei. Lakini amesema kwamba Kanye ameokoka na kwa sababu ya umaarufu, dhambi nyingi kwenye kiwanda cha muziki, alihisi kwamba imefikia wakati wa kutemana kabisa na hip hop na kusema kwamba ni muziki wa kishetani. Kuna muda alikuwa anataka kufanya mambo mengine tofauti sana kwenye career yake, lakini alipookoka tu alianza kugundua kwamba zile mashairi za hip hop, the way maisha ya hip hop huenda akawa ni maisha ya kishetani, na alitamani kabisa kuachana na muziki wa hip hop, alisema Adam Tyson. Hivi karibuni alitangaza kuachana na hip hop na kuingia rasmi kwenye muziki wa Injili, na jamaa alithibitishia dunia kwamba ameokoka na yuko upande wa Mungu. Na tunasikilizia albamu yake mpya ambayo itakuwa ni ya gospel, na ndani kutakuwa kuna vitu vingi sana, au sio? Lakini Kanye West ameweza kulead zile church services na anafanya vizuri sana kwa kuinvite pia stars mbalimbali kuja kushiriki naye kwenye masuala fulani vya kidini dini.